Hizi ni update kutokea mahakamani na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Kesi ya jinai namba 23 mkwaju mwaka 2022 iliyofunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha yenye mashtaka ya ubakaji na kudhuru mwili inawakabili washtakiwa wawili Lamendea Lesiria na Kulasa Mandeu. Mashtaka yao yakiwa yanahusisha washtakiwa hao kumtesa na kumshambulia mtoto Mesonika Shori, hali iliyopelekea kujeruhi mwili wake vibaya. Lakini shtaka jingine likiwa ni kubaka kutokana na kuolewa akiwa na umri mdogo. Leo katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, hakimu Mheshimiwa Regina Oirai ameahirisha shauri hilo ambalo leo hii lilikuja mahakamani kwa ajili ya mashahidi upande wa jamhuri kuendelea kutoa ushahidi kutokana na washtakiwa wote wawili waliopo mahabusu katika gereza kuu la Arusha Kisongo kushindwa kufika mahakamani kwa kile kilichoelezwa na maafisa wa magereza kuwa washtakiwa wote hao wawili wanaumwa kama cheti cha daktari kilichokabidhiwa mahakamani kilivyoonyesha kwamba kila mmoja anaumwa na kifua. Baada ya kupokea cheti hicho cha daktari, Mheshimiwa Regina Oirai akairisha shauri hilo hadi siku ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2022. Katika shauri hilo, upande wa jamhuri ulieleza mahakamani awali kuwa itakuwa na mashahidi wanne. Kwa siku ya leo ulikuwa umewaleta madaktari waliomtibu mtoto wa Mesomi kwa ajili ya kuja kutoa ushahidi wao. Shahidi wa kwanza upande wa jamhuri alikuwa ni muhanga ambaye ni mtoto Mesonika Shori aliyetoa ushahidi wake mnamo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2022, huku akieleza mahakama kwamba ana miaka 16 na yeye ni mke wa mtuhumiwa wa kwanza ambaye ni Lamendea Lesiria akiwa amemuoa miaka miwili iliyopita, wakiwa ni wakazi wa kijiji cha Gelelumbe Kitumbeine wilayani Longido. Katika maelezo hayo alieleza kwamba siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 akiwa nyumbani kwa mume wake huyo alimwaga dawa ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kutibu mifugo. Baada ya kumwaga dawa hiyo akakimbia kwenda kwa rafiki yake ili kumuomba msaada kwenda kumwombea msamaha kwa mume wake. Rafiki yake huyo ndiye mshtakiwa wa pili anayefahamika kwa jina la Kulasa Mandeu. Baada ya kufika huko akamshushia kipigo na kumrudisha nyumbani, ambapo alipofika katika nyumba anayoishi na mume wake akamkuta mama mkwe ambaye alitoa kamba kwa ajili ya kufungwa kwa binti huyo na kuendelea kupata kipigo cha kuchapwa hadi mume wake ambaye ni Lamendea Lesiria aliporudi, wakashirikiana na rafiki yake huyo kumchapa siku hiyo ya tarehe 13 ya mwezi wa 9. Anadai kwamba hakulala ndani ya nyumba usiku huo, alilala nje huku akitolewa salfeti kwa maana ya mfuko na mama mkwe wake huyo ili alalie. Kulipopambazuka, mume wake alimwamsha akiwa hapo nje na kumtaka aende machungani kwa maana ya kwenda kuchunga mifugo. Anadai kwamba binti huyo alishindwa kwenda kutokana na maumivu aliyokuwa nayo na kwa kuwa alikuwa akishindwa kutembea. Baada ya kushindwa, mume wake huyo akamuita rafiki yake kisha wakamchukua na kumburuta hadi porini. Huko wakamvua nguo zote na kuanza kumchapa, wakamfunga na kamba na kumpigisha magoti, wakamwacha porini huko baada ya kipigo kwa muda wa siku 3, ambapo alikuja kusaidiwa siku ya tatu na msamaria mwema ambaye alimchukua na kumpeleka nyumbani, ambapo aliwafahamisha wazazi wake, kisha wakafahamisha pia ofisi ya ustawi wa jamii ngazi ya wilaya, ambao walichukua hatua ya kufungua mashtaka, ambapo polisi walikamata watuhumiwa hao hadi shauri hilo ambapo lililetwa mahakamani na leo ushahidi ulipaswa kuendelea. Baada ya kuahirishwa kwa kesi hii hadi tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2022, Global TV itaendelea kufuatilia shauri hili. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.